Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, ma ba'd. Tulizungumzia katika kipindi kilichopita kwamba mu'min anasifika na sifa ya infaqi zilizo alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna awaiq katika infaq, kuna pingamizi. Pingamizi ya kwanza, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, Shaitan anawaahidi ufukara. Wewe ukitaka kutoa, shaitani akwambia angalia, utakuwa maskini, utakuwa fukara. Kwa hivyo pingamizi ya kwanza inaomfanya mwanadamu ashindwe kutoa ni sheitani. Na sheitani hapendi mwanadamu atoe. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu akitoa katika miradi ya khairi, mfano tuchukulie, tutoe katika kusaidia hilaki za tahfidhi ya Qur'ani. Vijana wengi wakiinukia kuhifadhi Qur'ani, sheitani atapata nafasi katika makundi la watu wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu? La, hatapata nafasi. Kwa hivyo wewe ukitaka kutoa katika miradi ya khairi, sheitani huangalia natija itakayopatikana katika ile miradi. Kwa hivyo hakushawishi, haleti askari mmoja. Sheitani ukitaka kutoa njia za khairi, kuna athari inapokewa kwamba sheitani kwenye masala ya kutoa atuma askari 70 katika njia ya kutoa. Sheitani kukupinga usitoe, kuna athari imepokewa kwamba sheitani hutuma askari 70. Kwa maana kila ukitaka kutoa taka useme a'udhu billahi minash shaitani rajim mara 70 ndio upate moyo wa kuweza kutoa. Kwa sababu kila ukitaka kutoa askari mwingine amekusimamia akushawishi. Ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, mmoja huyo ameondoka, atakuja mwingine. Ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, atakuja mwingine. Sasa wewe ni kwamba katika kutoa lazima uelewe kwamba sheitani anatumia nguvu nyingi kumzuia mwanadamu asitoe katika njia za khairi. Hili ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili ni maumbile ya mwanadamu mwenyewe kuhusu mali. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanin walqanatiri almuqantara. Maumbile ya mwanadamu ameumba kupenda mali. Innal insana lihubbi lkhairi la shadid, mwanadamu apenda sana mali. Kwa hivyo sheitani ni pingamizi, na yale maumbile ya mwanadamu nayo pia ni pingamizi nyingine. Kwa hivyo kuweza sisi kujifundisha kutoa yataka iwe ni tarbia kutoka watoto wetu wakiinukia, tuwafundishe tabia ya kutoa katika njia za khairi. Na tukitoa katika njia za khairi, wale watu muhtajin na fuqara. Nafikiri kijuzi mliona ile clip, mama awalalisha watoto wake kwa kuchemsha mawe. Jambo la kuhuzunisha, ili watoto walale, aambie angalia chakula naendelea kukitayarisha. Sasa muda wasubiri, usiku unaendelea kuwa mrefu, watalala. Lakini hawakulala kuwa wamekula, wamelala na njaa. Na sisi wengine hutia mapipani, na tunao kwenye maakaunti mabilioni. Aina alinsania, ubinadamu uko wapi? Na angalia ile almutaabid, yule binadamu ambaye anatekeleza ibada kisawasawa, masala ya infaqi kwake inakuwa ni katika aulawiyat zake katika maisha. Kwa hivyo tunapoambiwa tutoe katika njia ya khairi, yataka tujue kule kutoa kwanza tutapata malipo akhira, kutoa itazidisha mali yetu, kutoa itatuepushia hasadi, kutoa itatuepushia shari, kutoa itaondosha ile tabaka katika jamii.
Kwa kuna tabaka watu wanaishi katika maisha mazuri na tabaka nyingine watu wanaishi katika hali ambayo hairidhishi. Kuweko na tabaka hilo si athari mzuri katika maisha ya jamii. Siku moja yaweza kutokea mapinduzi baina ya hawa wasonacho na wenye nazo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام محمد عليه السلام. بالرفق والصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في.